Mikono yetu miwili juu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo. Tumwabudu Bwana watu wote. Unatoa faraja, faraja ambayo mwanadamu unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja. Haleluya! Unafanya mambo.
Kila eneo, kila mahali uliko, kila moja, inua sauti yako juu. Tayari nguvu ya Mungu iko mahali hapa tayari. Yesu yuko mahali hapa tayari. Operation inapita. Andarabayantarabayaka shakarabababababa ikarabayandarabayera. Oh Yesu, usho na nguvu ya Mungu unamleta hapa mbele mara moja aje apate huduma. Watumishi wa Bwana ni wasumbue. Moto wa Bwana mahali hapa, uko moto wa Bwana mahali hapa, uko moto Bwana na wewe. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Tena Roho Mtakatifu sahihi. Utakemea roho ya magonjwa, madhaifu na mateso. Vunja hizo roho zote, halafu uamuru uzima uingie. Waimbaji watakuwa wanaabudu wakati sisi tunaomba. Akiangushwa na nguvu za Mungu, mara moja mbebe, mlete huku mbele, aendelee kuombewa. Watu wote mpaka kule nje, tuanze kuomba sasa. Kemea roho za magonjwa, kemea roho za madhaifu, kemea roho za mateso, alafu amuru uzima uingie kwa jina la Yesu aliye hai. Haufananishwi na kitu kingine. Ramasatarabobobo, kwa jina la Yesu Kristo. Fire! Fire! Tuweke mikono juu yao hawa. Moto wa Roho Mtakatifu. Ramasatarababababashika rebazantarabababa. Fire! Msogeze pale aombewe, msogeze pale. Waombaji wengine sogea madhabahuni hapa. Jina la Yesu. Na watumishi mliosimikwa leo, njoo tupige kazi. Njoo mpige kazi hapa. Kwa jina la Yesu. Ninaamuru hiyo roho ikuachie sasa hivi. Fire! Fire! Achia! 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 Rama sata rabo bo bo bo. Shaka. Achia! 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 Kwa jina la Yesu. Fire! Rama sata rabo bo bo. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka, funguka. Jina la Yesu. Funga miguu yako hiyo. Amuru uzima uingie. Amuru uzima uingie juu ya huyo mtu unayemwombea. Amuru uzima, amuru uponyaji, amuru uzima, amuru uponyaji, amuru afya. Mwanadamu hawezi kufanya. Uingie kwenye mwili wake. Amuru uzima uingie kwenye mwili wake. Haleluya, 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 haleluya. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Baada ya hapo, muulize huyo aliyekuwa unamwombea alikuwa anaumwa nini na sasa hivi anajisikiaje? Akikwambia amepona, mlete huku mbele, tunataka tupokee shuhuda sahihi. Hao wanaoombewa, kama kuna chumba kipo cha maombezi, wabebwe wapelekwe kwenye chumba hicho. Tutumie huu ukumbi hapa kwa ajili ya shuhuda sahihi. Usiache kumuuliza uliyemwombea. Daktari mzuri anafuatilia maendeleo ya mteja wake. Kiza uliyemwombea amepona, ukimfikisha mbele wewe unaruhusiwa kukaa. Kama kuna mwingine umefunguliwa huko, njoo hapa mbele. Naomba tuwageukie washirika kule. Tusimame, tugeuke, tuangalie washirika kule. Tupokee shuhuda kadhaa hapa za yale ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha ya watu.
Bado nakusubiria wewe ambaye kagua mwili wako, cheki, angalia nini ulikuwa huwezi kufanya, sasa hivi fanya kwa jina la Yesu Kristo, maana Bwana ni mwaminifu sana. Wanaompenda Yesu wampe makofi mazuri sana. Amen, amen, amen. Basi tuanze, si tuanzie wapi? Nafikiri tuanzie huku hivi. Utasema tu jina lako na ni nini ulikuwa unaumwa kwa muda gani na Bwana amekufanyia nini, kwa kifupi, sababu tuko wengi kidogo. Karibu, unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Anzia tu kwenye jina lako. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Janet Saidi. Nilikuwa nasumbuliwa na mkono muda mrefu, lakini mkono wa kulia ulikuwa nakufa ganzi na kuuma, lakini Mungu ni mwema, leo nimepona.
Mkono gani huo mama? Oh, imekusumbua tangia lini hiyo shida?
Nina siku nyingi na miaka kama 20.
Miaka 20 shida ya mkono. Yesu amekufungua. Wapi makofi kwa Bwana Yesu aliye hai? Miaka 20. Unaweza kwenda kukaa mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Maria Makanga. Namshukuru Mungu kwa sababu amenifungua. Nilikuwa na tatizo la tumbo na mguu.
Tangu lini?
Nina miaka mingi tu,
Kama mingapi mama?
kama 5.
5. Tumbo na mguu. Tumbo lilikuwa linafanyaje?
Ninauma na mguu na unakuwa kama nimeungua moto.
Na mguu kama umeungua moto. Nini kimetokea leo?
Nimepokea uponyaji.
Hamna moto tena mguuni wala tumbo haliumi.
Hamna.
Watu wa Tabora, wapi makofi kwa Yesu? Barikiwe sana. Karibu dada.
Kwa jina naitwa Laeli Kisandu. Nilipotoka nyumbani nilikuwa naumwa na watoto wangu walikuwa wanaumwa wote na huyu mgongoni. Lakini sasa hivi najisikia nafuu, nimepona kabisa, mgongo umepona, lilikuwa linauma.
Uko na shida ya mgongo imeisha kabisa.
Nilikuwa na shida ya mgongo.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Vivian Misai. Kwa kweli mguu unanisumbua wa kulia kwenye futi. Ilikuwa haunyooki kabisa, alafu na mgongo sehemu ya kulia huku. Mgongo unachoka navyotembea mpaka niwe nashika nguo hivi naenda. Lakini nasikia sasa hivi kwa kweli Yesu amenifungua.
Ha, makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Hiyo shida mama, rudi kwanza. Imekusumbua tangia lini hiyo shida ya mgongo na huo mguu?
Na miaka 5.
Miaka 5. Ulikuwa huwezi kuukunja mguu?
Yaani sehemu inachoka navyotembea, nachoka hata naenda kanisani natembea na mguu wake hapa.
Unatembea na mguu wake upande upande.
Na mguu wake hapa, yani si unyoshi huu mguu, yani kwa unanisumbua, lakini leo Unaunyoosha kabisa jina la Bwana.
Unaunyoosha kabisa. Watu wa Tabora, wapi makofi kwa Yesu? Karibu.
Uhuru wa Yesu. Kwa jina naitwa George Membele. Nilikuwa nasumbuliwa na kichomi hapa mgongoni.
Tangu lini?
Ni muda mrefu. Lakini na pia kuanzia leo ile usiku ni nani nimelala nikiwa hoi sana, lakini kwa sasa hivi najisikia afueni na Mungu kaniponya, Yani kuisha kabisa.
Maumivu yameisha kabisa. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Tuanzie hapa ili tuende vizuri, tuanzie hapa. Karibu mheshimiwa.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa James Hamisi Madeni. Nilikuwa nasumbuliwa na jicho.
Jicho gani hilo?
Jicho la kulia.
Lilikuwa na shida gani?
Lilikuwa linanisumbua kuona.
Halioni vizuri.
Lilikuwa halioni vizuri, lilikuwa linalialia.
Tangu lini?
Tangu mwezi wa pili.
Tangia mwezi wa pili. Na sasa hivi?
Sasa hivi nimepona.
Linaona vizuri kabisa.
Vizuri sana.
Na wala halilii tena.
Halilii tena.
Makofi kwa Yesu Kristo. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Mama yangu hapa karibu.
Kwa jina naitwa Anastasia Paulo.
Sogeza maiki kidogo. Isogeze maiki.
Kwa jina naitwa Anastasia Paulo kutoka ISNF. Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, kilikuwa kizito, kinauma, kinaingia kwenye macho.
Kichwa kinaingia kwenye macho.
Kilikuwa kinauma usoni kwa machoni.
Tangu lini?
Tangia siku nyingi tu.
Sawa.
Kinauma kinapona, kinauma kinapona. Sasa nadhania labda ni homa inaingia, lakini homa hata sioni.
Leo nini kimetokea?
Leo nimeona kichwa kimekuwa kepesi.
Chepesi na maumivu hakuna tena.
Mungu amenifungua.
Watu wa Tabora huwa washangilii Mungu kabisa. Hebu mpaka kule nje nisikie kelele kwa Yesu aliye hai.
Amina mama.
Kwa jina naitwa Rehema Sumani.
Ndio.
Na nimeanza kusumbuliwa muda mrefu, leo na miaka 20.
Miaka 20.
Mwili wangu haupoi na sina raha. Nimeombewa lakini uzito ukabaki mgongoni na kiunoni na mwenye mapaja. Sijiwezi kutembea, kuna muda ulikuwa unakataa. Hivi sasa naona mapaja mepesi, kiuno chepesi, mgongo mwepesi.
Makofi kwa Bwana Yesu. Shida ya miaka 20. Yesu oye! Mama yangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Paulina Noah. Nilikuwa nasumbuliwa na homa. Hii homa ilikuwa imeingia kama nataka kuparalaizi miguu. Yaani nikitembea hivi miguu inapoa, lakini kwa siku ya leo nimefunguliwa, Bwana amenifungua.
Tangia lini nimekushika hiyo shida mama?
Ina wiki 2.
Miguu inalegea.
Yaani nilikuwa nimeenda hospitalini nimepima, wakaniambia na malaria, nimetumia dawa lakini hazikusaidia, lakini kwa siku ya leo nimefunguliwa.
Umefunguliwa. Makofi kwa Yesu Kristo. Mama hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anna Mbasha, nasumbuliwa na mgongo na siku mbili naona baridi. Leo naona niko vizuri.
Uko vizuri leo. Makofi kwa Yesu Kristo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rose Jafari, nimetokea Kondamoyo. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, niliugua kichwa nikashindwa hata kufika mahali hapa. Lakini hiyo siku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sikujua ni shetani au ni kwa mpango ya Mungu. Nilimwagiza konda hela kupeleka kwenye gari anichukulie mzigo mjini, akanipigia simu hela zimepotea. Kwa hiyo nikapata na mawazo, nikaugua kichwa baada ya siku mbili tatu, hata lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu ameniambia nifike mahali hapa. Mhubiri anahubiri, mawazo yangu yote nawaza hela, lakini baada ya kuombewa mawazo ya hela yote yamefutika. Kwa uwezo wa Mungu najua naamini nitapata hela zaidi ya zilizopotea.
Na kichwa kimepona.
Na kichwa kimepona. Jina la Bwana libarikiwe.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Na Mungu atakupa zingine nyingi kuliko hizo. Wanaoamini waseme amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ulikuwa unaumwa nini?
Tumbo.
Tangu lini?
Mwaka 12.
12 miaka. Lini kimetokea leo?
Sijaona kitu.
Hujaona kitu? Tumbo bado linauma? Linauma sasa hivi? Sogea hapa. Sogea hapa garage upate service kwa fundi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sofia Mwarabu. Kwa mimi nimekuja mwili wangu unaniuma. Sasa hivi najisikia ni mzima.
Ulikuwa unaumwa nini?
Mwili.
Mwili wote. Sasa hivi umefunguka kabisa. Makofi kwa Bwana Yesu. Anayefuata, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Jennifer Peter. Nilikuwa nasumbuliwa na moyo, ulikuwa unatoka, nikianza kuomba nashindwa.
Moyo unatoka? Hiyo shida hiyo kubwa.
Nikitaka kuomba nashindwa, lakini sasa hivi najisikia vizuri, Mungu ameshanifungulia.
Unabaki ndani sasa hivi, moyo hautoki tena. Makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Sogea hapo mbele wakuone.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Samuel Paulo. Tangia jana nilikuwa najisikia uzito katika mgongo, lakini nilipofanyiwa huduma hapa nimejisikia nimekuwa vizuri, nimepona kabisa kwa jina la Yesu.
Makofi kwa Yesu Kristo. Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Esther Yusufu, natoka Kondamoyo, Parisi ya Kigwa. Nasumbuliwa, nilikuwa nalala usiku nimefunga na neti kabisa kitandani. Mwaka 2012. Yaani kama nimekandamizwa, kama jiwe limewekwa nalala saa 8 za usiku.
Kama jiwe mgongoni.
Yaani nikawa naumwa, watu wapendwa wa Kondamoyo wanajua.
Hiyo shida imekaa tangia mwaka wa 2012. Na leo nini kimetokea mama?
Huwa wananiombea, wakiniombea nasema narudi.
Sasa hivi umepona?
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi nimepona kabisa na mkono huu mpaka
Anaongea kwa vitendo, amepona na mkono uko sawa. Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Melesiana Fideli. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mkono mwaka 2016 nilifanyiwa operation ya mkono, nilivimba kama jipu, nikaenda kupasuliwa, nikawa nimepona. Sasa imefika kama mwezi wa pili mwaka huu, nikaanza kusikia maumivu tena mkono mpaka kwenye bega.
Sawa.
Lakini sasa hivi najisikia vizuri.
Ni mkono upi huo?
Mungu Mkono wa kulia.
Sasa hivi uko sawa kabisa.
Sasa hivi uko sawa, maana ulikuwa umeshaanza kushika na ganzi.
Ganzi imeondoka.
Nilikuwa nasikia ganzi imeondoka.
Makofi kwa Yesu Kristo. Karibu tusogee huku. Sijui
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Salome Paulo. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mkono wa kulia. Hapa nilikuwa nahisi kitu kinatembea, lakini namshukuru Mungu leo kimetembea na kikachomoka.
kikachomoka, sasa hivi ni mzima.
Nimepona.
Watu wa Mungu wampe Yesu makofi. Mama, jina nani?
Jina langu ni Jacqueline Josephat.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa mguu,
Tangu lini?
nimemaliza mwaka mguu nauma,
Mguu gani, wa kulia au wa kushoto?
wa kulia huu.
Sasa hivi
Sasa hivi nimesikia kupona, ni mzima.
mzima kabisa. Makofi kwa Yesu Kristo. Ubarikiwe mama. Jina nani mama?
Yesu asifiwe.
Jina nani?
Rahel Salum.
Ulikuwa unaumwa nini?
Naumwa masikio na mgongo hapa
Masikio na mgongo. Masikio yalikuwa yanafanyaje?
masikio yanatiba.
Yalikuwa naziba na mgongo unauma.
Na mgongo na miaka 7.
Tangu lini? Sasa hivi
Nasikia napona.
umepona sasa hivi. Makofi kwa Bwana Yesu. Mheshimiwa hapo.
Naitwa Emmanuel Samueli. Wakati nakuja maeneo haya, nilipofika maeneo haya asubuhi, nasikia tumbo likaanza kuuma. Yaani mpaka hapa tunaimba tumbo lilikuwa linauma, lakini limepona kabisa.
Sasa hivi makofi kwa Yesu Kristo. Mheshimiwa hapa,
Kwa majina naitwa Eric Edson. Mimi shida imenisumbua kama miaka 3.
miaka 3, shida gani?
Shida ya mshipa upande wa kulia, maumivu makali, alafu sehemu ile ilivimba.
Maumivu makali.
Nikaenda kufanyiwa maombi Antiokia Kahama pale kwa mchungaji nani ya Atanasi.
Atanasi.
Nimekaa pale miezi 2 nikiwa sipati vipindi vya shule. Pia nilivyotoka kule Mungu alinisaidia nikafika mahali hapa, lakini shida ile ilirudi kwenye tumbo. Tumbo lilikuwa linasumbua sana, lakini leo tumbo nahisi hamna shida.
Leo nini kimetokea hapa?
Pia hata mshipa ulikuwa bado unavuta kwa kasi, lakini Mungu ni mwema, nimefunguliwa. Bwana Yesu.
Makofi kwa Bwana Yesu. Mheshimiwa hapa, jina nani?
Naitwa Zakaria Richard.
Ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilikuwa na matatizo ya kifamilia.
Ulikuwa unaumwa nini?
Kuumwa jana hapa nilitoa ushuhuda kwamba nilikuwa naumwa tumbo likapona. Lakini sasa kuna nguvu fulani huwa inafuatilia ukoo. Lakini leo tulipokuwa tukiomba, niliona niko kwenye ngome fulani ya giza. Yaani giza nene kabisa limetanda.
Baada ya hapo nini kimetokea?
Nikaona moto mkubwa umenizunguka, hapo baadaye kaangushwa hiyo ngome yangu.
Amina, ubarikiwe sana, uko huru.
Amen.
Jamani, labda tuishie huyu wa mwisho, wengine tuwaruhusu, naona muda unasogea sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Uko unaumwa nini mama yangu?
Nina kwa kutunga tumbo. Noshindwa kuomba. Jantakijaga sana mpaka nobokeja bana
Kifua kilikuwa kimebana akashindwa hata kuomba.
Chakatikago
Kilikuwa kimekaza kabisa.
yaha
Sasa hivi kimefunguka kabisa. Amen.
Jamani, wakati tunamalizia hawa, mimi ni washukuru na niwaage. Kesho tarudi kwetu Kahama. Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa mwaliko. Mkija Kahama mtutembelee Shalom Temple. Amen. Mungu awabariki sana. Kiongozi.
Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa nimeshikwa kiuno na miaka 3 kiuno kinanisumbua. Baadaye ulishikwa na mguu ukawa unauma. Alipoanza tu kuomba, nikaanza kuona kama kitu kinachomoka.
Sasa hivi
Na sasa hivi ni mzima. Namshukuru Mungu.
Amen. Tumpe Yesu makofi.
Yesu ni mwema.
We love you, Lord Jesus.
Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.